Ya wafanyakazi 121 katika kaunti ya Machakos waliajiriwa kwa kutumia stakabadhi ghushi. Haya ni kwa mujibu wa uchunguzi kulingana na katibu msimamizi wa wafanyakazi wa umma Daktari Muya Ndambuki, na ni kwamba uchunguzi ulianza mwezi Februari mwaka huu ambapo wafanyakazi zaidi ya 5,000 walifanyiwa ukaguzi wa vyeti ili kubaini uhalali wa vyuo na kubainisha kuwa wafanyakazi 121 hawakuwa na vyeti vyovyote vya masomo ya msingi, yaani KCPE na KCSE. Mwandishi wetu Nicholas Mbai na maelezo zaidi.
Kulingana na msimamizi wa wafanyakazi wa umma wa kaunti ya Machakos, Daktari Muya, ni kwamba uchunguzi wa stakabadhi za wafanyakazi wapatao 5018 ulianza mwezi Februari mwaka huu.
In February 2024, we requested Kenya National Examinations Council to authenticate 5,018 staff members.
Baada ya uchunguzi, ripoti kutoka kwa Baraza la Mitihani ya Kitaifa ilibaini kwamba jumla ya wafanyakazi 121 walikuwa na stakabadhi ghushi na hawakufanya hata mtihani wa darasa la 8.
Upon verification, 121 copies of certificates were found not to be genuine.
Sasa shughuli ya kuwatimua kutoka katika serikali ya kaunti ya Machakos imeanza rasmi na pia kutoa mali zao ambao walipata kutumia stakabadhi ghushi.
I direct the Chief Officer, Public Service, to within 2 days initiate the process of exiting these cases, these persons from the public service and institute recovery of any and all earnings by these persons as provided in law.
Aidha, amebaini kuwa wafanyakazi 14 wamekuwa wakishirikiana na wafanyabiashara kujizolea mamilioni ya pesa kwa kuwasaidia kukwepa kulipa ushuru katika eneo la Mwala, na tayari serikali ya kaunti ya Machakos imewasilisha kesi kwa idara ya polisi kwa uchunguzi zaidi.
It has been reported that officers in various stations are derailing, indeed sabotaging, revenue collection by various acts of omission or commission. Some of these activities include issuing fake documents such as permits, receipts, and stickers. Cash collections instead of depositing money into official pay bills. Colluding to deliberately undercharge payments. Collusions to evade payment altogether.
Swali likisalia, je, ni vipi wafanyakazi hao waliweza kuajiriwa bila stakabadhi hitajika kuhudumu katika serikali ya kaunti ya Machakos? Nicholas Mbai, runinga ya TV47.